1:21.
Mathayo 1:21.
Ehe.
Naye atazaa mwana,
Naye akazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu
Sikia, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu Hiyo tumepata pointi.
wake.
Ndiye atakayewaokoa watu Hivi leo kuna mtu hapa anaokolewa na Yesu?
wake. Yes.
Kuna mtu hapa ambaye leo ataokolewa.
Amen.
Atatoka kwenye usingizi wa mauti.
Amen.
Atatoka kwenye magonjwa.
Amen.
Kabisa kabisa.
Yes.
Hebu nione mikono juu.
Yeah.
Yaani kwanza tu ulivyopendeza umeshaokolewa na ushamba.
Amen.
Unajua kupendeza napo ni kufunguliwa.
Kabisa.
Unajua kuna pepo la uchafu na kuna roho ya kupendeza Na hiyo roho ya kupendeza ije kwako kwa jina la Yesu.
kabisa, kabisa. Amen.
Hiyo roho ya kupendeza ije kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe na watoto wako, wewe na wajukuu wako, na ukaponywa na magonjwa yote.
Amen.
Unapovaa nguo inakaa.
Yes.
Kwa nini inakaa? Una afya yako Huwezi ukawa na afya, alafu una magonjwa Yaani huwezi ukapendeza, mwili umekongoloka.
kabisa. yes, kabisa. Yes.
Leo Yesu amezaliwa ili akuokoe na magonjwa. Leo Yesu amezaliwa ili akufungue. Sema ufunguliwe.
Amen.
Kwa Yesu lazima zifyatuke kidogo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninyi hamuelewi tu.
Kabisa.
Ninatamani hapa nifungue mkanda huu.
Amen.
Pastora niweke pembeni.
Amen.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa maana Yesu leo amezaliwa.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, mimi ninaamini kwamba huduma yangu imezaliwa upya.
Yes.
Ila sijajua wewe. Sijajua biashara yako. Sijajua ndoa yako. Sijajua watoto wako. Sijajua maisha yako. Ila ya kwangu amezaliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti msomaji anasemaje? Wanao wameshiba leo hao. Sasa inakaaje? Twende.
Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Ehe. Naye atazaa mwana.
Utamwita
Naye utamwita jina lake nani?
Yesu.
Ehe.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Nize kidogo sasa, sina maiki. Ehe. Maana
Maana yeye ndiye Atakayewaokoa.
atafanyaje? Atafanyaje?
Atakayewaokoa.
Eti msomaji atawaua.
Atawaokoa.
Atawaua.
Atawaokoa.
Atazini nao.
Atawaokoa.
Atawaibia hela.
Atawaokoa.
Ila atafanyaje? Ila atafanyaje? Wanaosinzia kanisani, wanaolala kanisani, wanaochafua hali ya hewa kanisani, hawajapendeza. Rudia tena.
Anasema Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Anasemaje? Ataitwa Ehe.
Maana yeye ndiye
Maana hiyo ndo sababu, kwa sababu, kwa maana, kwa sababu atafanyaje?
Ndiyo. Yes. Yeye Atazaliwa.
Atafanyaje? Akishazaliwa Atafanyaje?
Ataokoa.
Wale wanaokuroga atawaokoa, sivyo? Wanaokuonea wivu atafanyaje? Wanaosema mabaya juu yako ili wasikusemee mabaya, ili wasikusemee mabaya. Wale wanaotamani kuinuka atafanyaje? Walioanguka atafanyaje? Wanaolia atafanyaje? Hebu gonga tano na jirani yako kwanza. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndiyo raha ya Yesu kuzaliwa. Si walikuwa wameshiba ndo wamecheuka. Haleluya. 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 Hiyo ndiyo raha ya nani? Ya Yesu kufanyaje? Ya Yesu kufanyaje? Kweli Yesu amezaliwa leo hapa. Kweli Yesu amezaliwa. Hebu ruka juu sema amen. Nimekuja kuambia ulimwengu na watu wa Itigi ya kwamba wale wanaozani Bwana amewaacha.
Yes.
Bendera kwa ajili yako ya kwamba wameshinda.
Ndio. Yes.
Andiko linasema yuko mwanaume mmoja ameshazaliwa tayari, na kazi yake anaenda kuwainua wanyonge, atawatoa mavumbini, atawaketisha na wafalme.
Ndio. Ya. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Pokea hiyo neema. Hebu soma.
Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Anasema atazaa mwana. Ehe, kwa sababu ndiye akishawaokoa. Ehe, ehe, aha, kumbe wanaokolewa na dhambi zao. Kumbe wanaokolewa na dhambi zao. Kumbe wanaokolewa na ulevi wao. Kumbe wanaokolewa na uzinzi wao. Kumbe wanaokolewa na kutokupendeza wao. Kumbe wanaokolewa na ushamba wao. Kumbe wanaokolewa na biashara zao. Kumbe wanaokolewa na kilimo. Kumbe wanaokolewa na kanisa. Kumbe wanaokolewa na familia. Sasa umeshaanza kuona kilicho ndani ya Krismasi. Yaani Yesu unaposikia anazaliwa, maana yake anakuja na ukombozi.
Yes.
Sio kwamba anaokoa tu biashara yako, ila na matendo yako anakuokoa nayo.
Ndio. Kabisa.
Yaani yale mabaya.
Hey.
Unaona raha ya Krismasi?
Yes.
Raha ya Krismasi, wengi wanasherehekea kula ubwabwa.
Ndio. Ndio.
Ila siku ya Krismasi ni siku ya kujiandaa kwamba leo natoka Misri naenda Kanani.
Hey. Yes. Ehe. Yes.
Lakini natoka hivi hivi nilivyo.
Yes.
Iwe sina viatu, iwe na viatu, ila mimi na nyumba yangu lazima twende.
Ndio. Hey.
Mbele ya safari. Ubarikiwe mama. Unajua wengine hawajaona hata mate ya mdomoni. Bwana asifiwe. Punguza wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si unaelewa nachokisema?
Amen.
Unaelewa nachokisema?
Amen.
Yesu anapokuja kukuokoa huwa haangalii mazingira.
Ndio. Kabisa.
Akikukuta una dhambi, anakuchukua hivyo hivyo.
Ndio. Yes.
Na magonjwa hayo ulionayo, hata kama yamedhalishwa na dhambi, anakuokoa nayo hivyo hivyo.
Yes. Ndio. Yes.
Alafu mbele ya safari, kama huna viatu, anakuvalisha huku unaenda Kanani.
Hey.
Anakuvalisha huku unaenda Kanani. Kuna watu hapa mtavalishwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Unaiona Krismasi? Sio kusuka bambucha, sio kuvaa suti, ila kitu cha kwanza kilicho ndani ya Krismasi, kwa maana huyu atazaliwa, utamuita jina Emanueli.
Amen. Yes. Yes.
Sasa anazaliwa kuja kufanyaje? Kuja kumaliza ugali, kuja kufanya mambo ya ovyo. Kumbe lengo ni moja tu. Kuna watu wako dhambini, lakini pamoja na kwamba wako dhambini, wana magonjwa pia.
Yes.
Wewe Yesu, eti tumuulize baba yako alikwambiaje ukawaokoe watu na dhambi zao? Leo tuko hapa kuokolewa na dhambi zetu. Usiangalie wingi wa dhambi zako, usiangalie ulikotoka na mabaya yako. Leo ni ukurasa mpya unafunguka. Osha baba Ndegwe na mama Kayai, ukurasa mpya unafunguka. Amen. Hiyo ndio raha ya Yesu kwenye maisha yetu. Yaani Krismasi ni siku ya matengenezo inayofuta matukio ya toka mwezi wa kwanza mpaka tarehe 24 wa 12.
Amen.
Unapoamka 25 ni ukurasa mpya. Labda ni wewe tuwe mgumu, ila ukiwa na moyo kama wa yule ndegule nayemuona ukaamua kubadilika, nataka nikwambie kwamba waliochimba shimo wao ndo watadumbukia.
Amen. Yes. Yes.
Halafu wewe utaenda sokoni unatembea kwa madaha kama yote. Nataka nikwambie na shepu lako Roho Mtakatifu atalitengeneza.